Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewasuta wanaokosoa utekelezaji wa mtaala mpya akisema kila juhudi itafanywa kuhakikisha unafaulu. Magoha aliyeonekana kusimama imara kuwa mtaala huo utafaulu ameongoza uzinduzi wa sera ya mtaala huo licha ya kukiri kuwa bado kuna hatua muhimu za kupigwa. Sam Gituku na taarifa hiyo.
Japo mtaala mpya umekuwa ukitekelezwa kwa miezi 5 sasa, hakujakuwa na sera wala sheria ya bunge kuwezesha shughuli hiyo kuendelea. Serikali sasa ikichukua hatua kurekebisha hayo kwa kuzindua sera mpya ya mtaala.
I want to take full responsibility on behalf of government for the delay in the launch of this curriculum. I have said time and again that this was because it was thought prudent that the policy should be launched alongside the session of paper, which, as you all know, has now been published and is in Parliament.
Wakosoaji wa serikali akiwemo katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT Wilson Sossion wamekuwa wakishinikiza mtaala huo usitishwe hadi hatua hizo muhimu zipigwe. Waziri Magoha akiamini mapengo hayo yatazibwa kadri tu siku zinavyosonga.
Professor Magoha must stop and think fast about the legality of the curriculum rollout. It is illegal. So if anything, it is the personnel of the ministry, including himself, who are violating the law.
But if you give birth to a child who is premature, do you say, "No, no, no, let the mother go back to the theater and put the child back into the womb so that it can develop"? Or do you put the child in an incubator? No, this is what we are dealing with here. So all this nonsense of saying, oh, this and this, and it is not going to happen.
Sera ya mtaala wa elimu sasa ikinuia kuzingatia ubunifu na uvumbuzi wa wanafunzi na elimu yenyewe isisitize mbinu za kutambua na kukuza vipaji vya wanafunzi. Sera hiyo ikieleza jinsi utekelezaji wa mtaala utafuatiliwa kwa kuwasimamia walimu huku teknolojia ikitumiwa kukuza ubunifu.
And for as long as the curriculum is illegitimate, we are urging teachers to teach in their current pedagogical methods of teaching and drop CBC forthwith.
If you have something better, why don't you tell us what it is or shut up?
Mtaala wa 2663 unalenga kufikia ubora wa wanafunzi huku mfumo wa mitihani ukibadilishwa hivi kwamba wanafunzi watatathminiwa katika kila ngazi na kiwango, sio tu kwa mitihani ya kuandika, ili kuhakikisha wanapata thamani ya elimu. Kila mwanafunzi atapata suluhu ya changamoto anazokumbana nazo anaposoma, lengo likiwa kuboresha ujuzi wake anapojiandaa kwa ajira. Waziri Magoha hata hivyo amekiri kumekuwa na changamoto kutoa habari kuhusu mtaala mpya. Sera ya mtaala mpya inatoa wazi yatakayohitajika kufanywa ili kufaulisha utekelezwaji wa mtaala mpya, lakini shughuli yenyewe itategemea hatua zitakazopigwa na washikadau husika, hasa ikizingatiwa sio wote wanaoridhishwa na mchakato wenyewe. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.